Na nilikuwa ninacho kikundi changu cha uvuvi, lakini hichi kikundi sasa kinafifia. Tumepata pesa nyingi sana kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumejaribu kuvua, tumelipa, na hivi safari hii nafikiri tumechukua baadhi ya mji, lakini kila wakati najiuliza maswali, hivi vifaa tunavyopewa tutavitumia wapi? Watu wanatumia fursa ya uvuvi haramu, lakini uhalisia wa mambo watu hawataki bahari zao. Watu wanajifanya bahari ni yao, kwa sababu watu wa Pwani Mchangani leo wakisema wanakwenda kuvua nyavu Kiwengwa, wallahi utasikia watu wameshakamatwa, vifaa vishachukuliwa. Lakini la kusikitisha na la kuhamakisha na la kuhuzunisha, leo kuna wavuvi wanakwenda kuvua na wanakaa kambi pale pale. Leo pichi ya soka ya mpira ndio kambi ya kuweka magavu pale, wanakaa watu pale, lakini watu hawaambiwi kwamba wana uvuvi haramu. Huu uvuvi haramu kwa watu wa Pwani Mchangani. Kwa hiyo kuna uwezekano tukashindwa kurejesha deni, kuna uwezekano tukashindwa kurejesha deni kwa wale wavuvi wangu wa ushirika. Mimi natetea wangu wa ushirika, mwingine naye atakuja sema lake, sawa. Mwenda mbio na huwagana na nyingine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli haya mambo yanatuathiri na yatatufikisha mahali pabaya, yanatuathiri na yatatupeleka pahali pabaya. Ni vyema ukatuundia kamati sisi wenyewe kupitia sheria ndogo ndogo, tukaweza kukaa kwa pamoja, tukatafuta njia mwafaka kuhusu beach bila kuingiliwa, lakini pia sisi tuwe mabalozi wa kuleta ripoti moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu nakubaliana na serikali kwamba kuna watu watukutu, watu watukutu, kwa sababu hata mimi hujaribu kutoa elimu, lakini kwa bahati mbaya huwa nampigia mbuzi gita. Kwa hiyo pengine tukipata baraka yako, tukiunda kamati ambazo zitakuwa na mwelekeo, tutafikia mahali pazuri pa mwafaka.
Alizungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa na utamaduni wa kutumia mwemvuli, ndio neno alilotumia, mwemvuli wa uvuvi haramu kwa lengo la kujimilikisha bahari. Na hili najua msingi wake pengine ni nini. Msingi wake wa kwanza ni kwamba mara nyingi kulikuwa kuna mvutano kati ya watu wa Pwani Mchangani na watu wa Kiwengwa. Na mvutano huo ni kwamba watu wa Kiwengwa wanasema wao wanaweka hifadhi, watu wa Pwani Mchangani wanaambiwa wao wanakwenda kuvua. Hoja ikaja hapa, ikiwa suala ni hifadhi iwe kwa wote, isiwe kwa baadhi, si ndio? Sasa kwenye hili niombe, ni bora turudie kikao chetu ambacho mimi nakumbuka tuliwahi kufanya Pwani Mchangani, Kiwengwa kwa mara ya mwisho. Tukiitishe Pwani Mchangani, tuiite kamati ya uvuvi ya Pwani Mchangani ikae na kamati ya uvuvi ya Kiwengwa, kikao kiwe Pwani Mchangani, tuje tujadili jambo hili. Sawa. Tukisha kubaini tatizo la kina, tutaweka utaratibu wa namna nzuri utakaoondoa hii hofu ya kwamba watu wa Kiwengwa wanajimilikisha bahari. Sawa eh? Kwa hiyo naomba tuwe na utulivu. Siku nikija huku nitafanya hiyo ziara ya pamoja, kukagua baharini, kufanya kikao na mameneja, kufanya kikao na kamati ya watu wa Matemwe. Hilo nadhani wasamani wa Kiwengwa. Hilo nalo tumeelewana, si ndio?